Alipokufa msalabani alikufa kwa ajili ya watu wote wa mataifa yote kwa lugha na kabila zote, na kwa wale wote ambao wamemwamini na kumtumainia na kumkimbilia, hakuna aliyeweza kushindwa kupata uponyaji au kutatuliwa tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, hii ni Mamlaka TV. Tuko na mama ambaye atajitambulisha majina yake na kutueleza yale ambayo alikuwa akimtatiza. Mama, Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina.
Unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Rosi Kalaita, ni mkazi ya Wami Dakawa.
Wami Dakawa huko mnatunyima nini? Shughuli gani za kiuchumi ambazo mnafanya huko?
Ufugaji tu na neno la Mungu pia.
Neno la Mungu nalo linasonga mbele.
Anasonga mbele.
Wamasai injili imewafikia. Amina. Lucy, wewe ni miongoni mwa watu ambao mna shuhuda nyingi za kueleza kuhusiana na kile ambacho Yesu Kristo mkombo amekutendea. Lakini hebu tuanzie kwenye kisa juu ya kile ambacho kilikuwa kinakutatiza mpaka ukafika kanisani kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu.
Kitu ambaye amenifanya mpaka nifike kwa Mzee wa Yesu ni kijana ya mke mwenzangu anaitwa Isaya Paramelo. Ilikuwa ni kijana yenye umri ya miaka 31, amekuwa kichaa. Huyo kijana tumetembeza kwa waganga tumeshindwa, tumepeleka kwa wanabii wengine wameshindwa, mpaka tumepeleka kwa nabii anaitwa Elikana Olenkeke. Ndiye ametuambia na mimi nina ngao anaitwa Mzee wa Yesu. Kwa hiyo ndio ametuandikia namba ya kuhani Edgar, ndio tumempigia simu mpaka tumefika hapa.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani wakati unahangaika na huyo mtoto mke mwenzio?
Ni mwaka huu tu, mwaka jana mwishoni, alafu na mwaka huu mwanzoni nimeleta mtoto wangu hiyo ambaye haina matiti.
Mtoto hana matiti, ilikuwaje akakosa matiti na ana umri gani pengine?
Mtoto huyo ana miaka 22 mpaka sasa hivi hajaona siku zake wala matiti. Mimi naona tu mtoto anakuwa, anasoma, anakuwa, anasoma, lakini mpaka mimi naona tu huyo mtoto sioni raha yake, kwa sababu akisoma mpaka form 4 au form 3 anarudishwa tu kwenye shule hiyo, anahamisha anapelekwa ingine. Kwa hiyo mtoto huyu akawa yani mtoto ambaye hairishishi wazazi wake, kwa sababu huyo mtoto ni mdogo sana, lakini kwa mwaka mwaka anaendelea kufika, lakini mtoto haoni siku zake wala matiti yake wala umri wake. Nilipoona Isaya amepona, nami nimerudi nyumbani, nimeenda kujifunganya, nimeleta mwanangu. Mzee wa Yesu akaja kufukua mtoto wangu, akafarishwa mwili wa maiti na matiti yake na siku zake, ameenda kufikishwa katika makaburini. Mtoto huo alikuwa anamalizia form 3 anaingia form 4. Sasa huyo mtoto akaomba, basi naomba niende kumalizia masomo yangu, nitakuja tena nimalizie huduma yangu.
Nakumbuka katika Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021, Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu alikuwa anazungumzia kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa anakabiliwa na chuma ulete. Ndio wewe. Hebu kabla hatujafika hapo kwenye kuokota hizo fedha, chuma ulete walikuwa wanafanya nini hasa katika maisha yako?
Ndio maisha yangu hiyo. Ndio hiyo Mzee wa Yesu akaona hiyo chuma ulete, wakati nimeleta huyo mtoto huyo ambaye haina matiti, mpaka tumeondoka na wakuhani wawili, kuhani Paulo na kuhani Oden. Tumeenda mpaka nyumbani, akatolewa nani hiyo chuma ulete, na kuna roho ingine tu. Kwa hiyo ametoa kama ni uchawi wawili ndani ya nyumba yangu.
Kwa hiyo baada ya kutoa hiyo chuma ulete pamoja na hayo mapepo mengine, ndipo ukaja kukuta fedha.
Tumekaa kwanza mwaka jana, ndio tumekaa kwanza, yani mpaka naona hali ya watoto wangu na mifugo yangu, yani anaendelea afya nzuri. Kwa hiyo hiyo fedha ni wiki aliyopita.
Kwa hiyo kabla ya kuombewa mifugo yako na watoto hali zilikuwa ni mbaya.
Hali ni mbaya kabisa, kwa sababu watoto wangu kila siku ya Mungu vikao vipo, yani wao ni kidogo tu, huyu mtoto anakosa faini ipo. Alafu yani mimi kila siku kikao nakaliwa mimi kwa ajili hiki hiki, labda wewe uhame. Mimi namwambia mimi siondoke hapa kwa sababu hii ardhi ni ya mume wangu.
Nani alikuwa anasema uhame?
Yani ni wandugu tu, yani kwa sababu ni pepo tu ndio anatubulusa.
Na ndugu wa mume wako walikuwa na msaada wowote kwako wa kuangalia ikiwemo watoto wa kaka yao au mdogo wao?
Wanaangalia kwa sababu wale watoto wa mume wangu wanaangalia, lakini Huyu kijana wangu akifanya kazi, akipata hiyo hela, yani akikaribia kulipwa mshahara, watoto naumwa, ng'ombe anakula shamba, alafu matatizo chungu mzima, anapopokea mshahara hata hatoshi. Mume wangu amefariki. Mtoto wangu wa kiume ni huyo mmoja tu yenye miaka 30. Anaitwa Lera Paramelo Kalaita. Ndio mtoto wangu nayotegemea baada babake amefariki. Basi huyo mtoto wangu yani maisha anashuka, kiuchumi anashuka, kasi akipata anaporomoka, kasi akipata anapata madeni kubwa mpaka narudi nyumbani. Mimi nateseka tu kuomba, naingia kufunga na kuomba, kwa sababu yeye, unajua watoto wa Kimasai sana sio wengi wa kiume anakimbilia kuokoka, lakini mimi mamake nimemtegemea Yesu mpaka kufa kwangu. Siku ya nimepitiwa kidogo siku hiyo asubuhi, tumemaliza kukamua, tunarudi nyumbani. Huyo mwanangu naye akatoa pikipiki yake akafata dawa ya ng'ombe aje atibu ng'ombe, akapita kwenye njia hiyo. Mtoto wake wa kwanza akaja akaniita, bibi njoo. Kwa nini? Nimeokota zawadi. Zawadi gani? Zawadi ya hela. Mimi na Hasani ni babake ndio amedondosha hii hela. Nimechukua nimeificha.
Ilikuwa ni shilingi ngapi ya fedha?
60,000. Basi ndio huyu mjukuu wangu wa kwanza amekuja kuokota hiyo hela karibu na kiwanja ya nyumba. Nilipoificha hapa kuna kisiwanda wangu mkubwa mkubwa yenye miaka 12. Kaniambia, mama, mbona hiyo hela mimi nimeona maandishi ya wino? Namwambia, maandishi ya wino wewe umeonaje? Akasema, mama, naomba utoe hiyo hela. Namwambia, labda wewe unataka upokonye ukimbie mafuremu. Akaniambia, mama, naomba mimi sishiki, lakini toa hiyo hela. Angalia, kuna nimeona kama maandishi ambayo sio. Nimetoa. Tumeangalia 50,000 ni noti kama kawaida, hiyo ya 60,000 ameandikwa balaa. Kwa hiyo ndio maana hapo hapo kuna kama mafuta ya matakatifu ilikuwa nimechukua hapa, ndio nimekimbia ndani, nimeenda kuleta, nimeimwagia hiyo mtoto aliyopokea, na mimi nimepakasa mkono na nimemwagia hiyo hela, nimeweka kwenye nailoni.
Kwa hiyo bahasha iliyokuwa na fedha iliandikwa balaa.
Noti mwenyewe.
Noti ndio zimeandikwa neno balaa.
Hiyo bahasha ni mimi mwenyewe ndio nimeenda kununua. Nimeweka hii hela baada kuhani Edgar kaniambia tuma aje huko.
Baada ya kuisoma fedha, mnaona fedha imeandikwa balaa.
Balaa. Basi ndio maana nimeshituka, nimempigia kuhani. Kaniambia bado una mafuta? Nimemwambia ninayo, nimemwagia mkono na tumepaka hiyo pesa. Kaniambia nenda kaweke sehemu yoyote mtu asishike mpaka kesho utume aje huko. Kwa hiyo ndio maana nami nimekuja huku kwa sababu hani Edgar kanipigia simu, mzee wa Yesu anakuhitaji. Nimehangaika kutafuta nauli, nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa, ndio maana nimekuja, lakini magari ndio yamenisumbua njiani sana kusimama, ningewahi kufika.
Tangu ulipoombewa umetuelezea kwamba kumekuwa na mabadiliko, kijana wako madeni yamepungua, na huyu mtoto ambaye alikuwa hauti matiti wala kuona siku zake, yeye yukoje?
Kwa urefu naye amekuwa ni mwanamke.
Kwa mara ya kwanza alikuwa hakui,
Ilikuwa hakui, ukiona tu nasani ni mdogo kila siku.
sasa hivi amekuwa. Hakika Yesu ni mwema. Na matatizo yamepungua ndani ya familia, si ndio?
Matatizo yangu kubwa sasa hivi ni ndani ya uchumi, kwa sababu watoto wangu wote wako nyumbani. Ya kiume hapati kazi, na huyo ya kike naye kakaka amemwambia sina uwezo ya kukusomesha. Kwa hiyo tuko nyumbani yote, hiyo ambaye hajaota matiti, hata form 4 hajamalizia. Kwa hiyo tuko nyumbani. Kwa hiyo shida kubwa, naomba Yesu wa mkombo anisaidie. Naomba Yesu wa mkombo aniokoe. Kwa kweli nimepata uchungu kubwa sana.
Nakumbuka Jumapili iliyopita Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu tarehe 27 anaizungumzia kwa yule ambaye anatazama na kufuatilia kupitia Mamlaka TV, alisema kwamba njia zako zinakwenda kufunguliwa mara baada ya hawa ambao walikuwa wanafanya shughuli ya CHUMAULETE kuweza kukurejeshea hizo fedha. Jamii za kifugaji kupokea Injili imekuwa ni ngumu sana. Wewe tangu umempokea Yesu Kristo wa mkombo, kumekuwa na mabadiliko gani ambayo unaona hakika Yesu amenitendea kupitia nabii wake mwonaji Mzee wa Yesu?
Mimi nilipomuona huyo Isaya amepona, na mimi ndio maana nimeng'ang'ania huku kwa sababu nimeona watu wengi aliopelekwa Isaya na hajapona. Kwa hiyo alipokanyaga hapa na amepona, na mimi nimeweka tumaini langu, na mimi kwa kila kitu nitapona hapa na nitapata mema kutoka hapa.
Sasa hivi umebaki na watoto wangapi?
Watatu.
Kati ya watoto
7.
Shukrani mama.
Amina.
Amina. Naam, hivyo ndivyo ilivyo mtazamaji wa Mamlaka TV. Mateso ya shetani huwa haangalii kwamba ni mjane, kwamba ni mtu wa aina gani, lakini lililo jema katika dunia hii lipo tumaini, na Yesu Kristo mkombo amemleta nabii mwonaji mzee wa Yesu kwa ajili ya kuhakikisha binadamu wote ambao tunamtumaini Yesu Kristo kupitia kwa nabii wake tunafunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali, iwe ni CHUMAULETE, iwe ni pepo kutu, lakini iwe ni majini ya kila namna, kwa sababu nabii mwonaji mzee wa Yesu yupo kwa ajili yetu. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, endelea kufuatilia Mamlaka TV.